Benki iko pale kwa ajili ya kukopesha wakulima. Serikali inakopa fedha kutoka African Development Bank ziende kwenye benki hii zikakopesha wakulima, yenyewe inazichukua hizo hela inakwenda kufanya biashara na benki nyingine. Ni contradiction. Na ndio maana nasema siridhishwi kabisa na utendaji wa benki hii. Mathalan, nimearifiwa kuwa katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2017 benki ilikopesha benki nyingine kiasi cha shilingi bilioni 82.3, ikiwekeza kwenye benki ya uwekezaji kiasi cha shilingi bilioni 9.2 na kununua dhamana za serikali zenye thamani ya shilingi bilioni 3 katika kipindi hicho. Ni shilingi bilioni 5.26 ndizo zilitengwa kuwakopesha wakulima, na hadi kufikia mwezi huo wa Disemba zilikuwa nazo bado hazijatolewa. Kwa hiyo wakulima maana yake hawajapata mkopo wote kwenye benki ya serikali. Sifahamu mkurugenzi huyo kama bado yupo anafanya kazi. Wakulima wanahangaika, hawakopeshwi pesa zao. Serikali imekopa, wangeweza hata wakatenga kamba katika mikoa yote tulionayo ni kiasi gani kinakopeshwa kwa kila mkoa, na tukawapa dhamana wakuu wa mikoa wakasimamia hiyo mikopo ili kusudi itakapokuwa inakopwa iweze kurudishwa. Wizara ya Fedha ipo, mkurugenzi wa benki yupo, gavana yupo, hakuna chochote kinachofanyika. Na ndiyo maana inabidi niyaseme hapa hadharani ili muwe mnawajua na wabaya wenu. Na mbaya ni mbaya tu, iwe ni usiku ni mbaya tu, lazima kumtaja hadharani. Kwa hiyo tumekopa pesa kutoka African Development Bank bilioni 207, mtaji umewekwa na serikali bilioni 60 tangu mwaka 2014. Mwaka jana wameletewa hizo bilioni, hakuna hata fedha imeenda kwa mkulima. Na saa nyingine benki hii inapotaka kukopesha inawatafuta matajiri wengine wakubwa wakubwa, na wengine wamedefault katika mikopo kwenye mabenki mengine, ndio wanataka kuwakopesha. Sasa nikisema